Mfumo mpya wa kisheria utaanza kutekelezwa hivi karibuni, ukilazimisha taasisi za umma kuonyesha umuhimu wao kwa kuzingatia viwango vya utendakazi. Haya ni kwa mujibu wa naibu mkuu wa wafanyikazi katika ofisi ya Rais, Eliud Owalo, aliyeyasema haya wakati wa zoezi la tathmini ya utendakazi katika mamlaka ya bandari ya Kenya, akisisitiza umuhimu wa uwajibikaji na ufanisi.
Akizungumza katika makao makuu ya mamlaka ya bandari ya Kenya KPA huko Mombasa, naibu wa wafanyikazi katika ofisi ya Rais, idara ya usimamizi wa utendakazi na utoaji huduma, Eliud Owalo alitangaza mbinu mpya ya usimamizi wa utendakazi kwa mashirika ya serikali, akisisitiza uwajibikaji na ufanisi. Hatua hii imechukuliwa kufuatia wasiwasi unaoendelea kuhusu baadhi ya mashirika ya serikali yaliyoshindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo, hali inayodhoofisha maendeleo ya taifa.
Moving forward, the government is taking the performance management framework very, very, very seriously. Gone are the days when performance evaluation used to be undertaken for the sake of it. We want to ensure that the project is as objective as possible so that those organizations which excel in performance also attract certain rewards, including but not limited to enhancement of budgetary provisions.
Kwa mujibu wa Owalo, mswada wa usimamizi wa utendakazi utahitaji mashirika ya serikali kuonyesha matokeo dhahiri kulingana na majukumu yao mahususi. Mswada huu utakapopitishwa kuwa sheria, utawajibisha taasisi kwa kuhakikisha tathmini za utendakazi zinafuata sheria.
Organizations must justify their existence in line with their mandate. To augment this process of performance management again, we are going to anchor performance evaluation and performance management into law. We already have a draft bill, Performance Management Bill, which will soon be getting its way into Parliament so that it can undergo the necessary processes towards enactment into a Performance Management Act so that the results of performance appraisal can be legally enforceable.
Haya yalitokea kufuatia wasiwasi uliotolewa na mwenyekiti wa KPA Benjamin Tayari na mkurugenzi mkuu wa KPA Nahodha William Ruto waliopendekeza vigezo vipya vya tathmini vya utendakazi vitakavyozingatia changamoto za nje zinazoweza kuathiri utoaji wa huduma. Wawili hao walitoa wito kwa kuwepo kwa mpangilio wa kuimarisha shughuli kwa kutumia mbinu shirikishi ya taasisi nyingi.
Most of the issues which are affecting us, especially on operations, not on the board side, are the other stakeholders or the other government agencies which we are supposed to work hand in hand. If we have a seamless operation with the other agencies, then I think the other issues maybe which might be raised here will not be there on the table.
Whereas as KPA, we have targets that are just within KPA. But where now we have other government agencies that are supposed to support us, or some external factors that sometimes derail us. We would have also recommended that going forward in future, the criteria of evaluation also should be considered in issues that are outside our control. What should we do?
Mswada wa usimamizi wa utendakazi unatarajiwa kuwa hatua muhimu katika juhudi za Kenya kuboresha utawala bora na utoaji wa huduma kwa kuweka mashirika ya serikali katika viwango vya juu vya utendakazi. Mswada huo pindi utakapopitishwa kuwa sheria utaimarisha sio tu ufanisi wa taasisi binafsi bali pia utachangia katika kuimarisha uwajibikaji katika sekta ya umma. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.